Shalom, Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Ninakusalimu kwa jina kuu, jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sasa watu wengi sana wamekuwa na kiu ndani yao ya kutamani kufika level kubwa sana kiroho. Wanatamani kukua kiroho, wanatamani wawe na nguvu kiroho, nguvu za maombi, nguvu za madhihirisho ya Roho Mtakatifu. Yaani ziko faida kubwa sana pale ambapo ukakua kiroho. Mtu ambaye amekua kiroho anakuwa na upeo mkubwa sana wa kumjua Mungu, anakuwa na upeo mkubwa sana wa kiroho, hawezi kukamatika na nguvu za giza kirahisi. Lakini pia mtu ambaye amekuwa kiroho hawezi kulogwa na nguvu za kichawi kirahisi. Kwa sababu gani? Anakuwa amekuwa kiroho. Ukikua kiroho, kuna mashambulizi mengine kukukamata au kukupata inakuwa ni ngumu sana. Kwa sababu gani? Unakuwa popo level za mbali, unakuwa popo level za mbali sana. Maisha ya rohoni ni kama darasa. Kama darasa, kuna mwingine uko darasa la kwanza, mwingine uko darasa la pili, mwingine uko darasa la tano, mwingine uko form 4. Yaani maisha ya kiroho ni darasa. Kwa nini naongea hivyo? Mtu ambaye ameokoka na amesimama vizuri na Mungu, aliyeokoka miaka 6 iliyopita na aliyeokoka leo, ukiwaweka pamoja, hauwezi kusema wako sawa kiroho. Lazima atakuwa amepishana. Kama huyu mtu aliyeokoka miaka 6 iliyopita amesimama sawasawa na Mungu au amefuata vigezo hivi ambavyo ninaenda kukutajia, anakuwa mbali sana. Siongelee wale waliodumaa kiroho. Kuna mwingine amekaa sana kwenye wokovu lakini amedumaa, amekuwa mchanga bado hawezi kula mifupa. Sasa mambo ya muhimu ambayo unatakiwa uyajenge katika maisha yako ili uweze kukua kiroho, ili uweze kufika level za mbali sana kiroho. Jambo la kwanza, hakikisha unakuwa na muda. Elewa, hakikisha unakuwa na muda wa kusoma neno la Mungu. Tafakari neno. Neno la Mungu ni chakula cha uzima. Neno la Mungu linakupa mwanga wa wewe kumjua Mungu. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Neno linaimarisha imani yako ya ndani. Neno linaimarisha dhamira yako ya ndani. Jambo la kwanza, jizoeshe kusoma neno la Mungu. Of course, ninapoongea unaweza kuona ni vitu vyepesi fulani ninavyoviongea, lakini kuvitimiza kuna gharama kubwa sana. Sasa mbona anaongea tu kusoma neno? Sasa nikikuuliza hapo, mara yako ya mwisho kusoma Biblia ilikuwa ni lini? Wewe mwenyewe uelewi ilikuwa ni lini? Sasa kwa sababu gani? Kuna vita, kuna vitu, yani ulimwengu wa roho tunakuwa kupitia hivi vitu unavyoona wewe ni vidogo, lakini rohoni vinakuwa vina maana kubwa sana. Kwa hiyo ukitaka kuwa kiroho, penda sana kusoma neno la Mungu. Lakini jambo lingine, ili ukue kiroho ufike mbali sana, hakikisha kuwa unakuwa na muda wa kufunga na kuomba. Mtu ambaye anafunga na kuomba ni rahisi sana kukua kiroho. Mtu ambaye anafunga na kuomba ni rahisi sana kuongezeka kiroho. Kwa sababu gani? Mafungo ni kama chaji. Simu ulionayo kuna wakati huwa inazima chaji. Kuna wakati inakwambia low battery. Kuna wakati inakwambia inazima kabisa. Sasa kinachofuata ni nini? Lazima uipeleke chaji. Kwa hiyo maombi ya mafungo ni kujichaji, unajichaji kiroho. Unajichaji kiroho. Kitu unachotakiwa kuelewa pia, mtu ambaye anafunga na kuomba kwa kumaanisha hata zikija vikwazo, majaribu ya dhambi, ni rahisi sana kuyashinda. Vikija vikwazo vidogo vidogo hivi ni rahisi sana kuvishinda. Kwa sababu gani? Mtu ambaye anafunga na kuomba anakuwa na upako wa rohoni, anakuwa na nguvu za rohoni, anakuwa na uweza wa rohoni. Mtu ambaye ametoka kufunga na kuomba, hata akipita njiani, kama huyo mtu ana mapepo, utashangaa anamfyonya, utashangaa anamtukana bila sababu, utashangaa anamchukia bila sababu. Kwa sababu gani? Ana nguvu za rohoni, na zile nguvu za rohoni hazichangamani, giza na nuru havikai pamoja. Kwa kitu ambacho kitafuata hapo, utaanza kuona hapo mnazozana, Unaona anakutukana na kutupia maneno mabaya. Usijiulize shida ni nini. Shida ni kwamba umejichaji rohoni. Adui akikutupia mishale au mashambulizi yanakuwa hayakupati. Kwa hiyo hizi ni hatua za wewe ili ukue kiroho, uwe na upako. Mtu ambaye anafunga na kuomba anakuwa na upako mkubwa sana. Mtu ambaye anafunga na kuomba anakuwa na nguvu za rohoni, anakuwa amejichaji sana kiroho, anakuwa na nguvu kubwa sana kiroho. Ni muhimu sana ukaelewa hilo. Lakini ili uweze kukua kiroho, hakikisha kuwa unahudhuria vipindi vya ibada. Ni muhimu sana. Vipindi vya ibada unapohudhuria, unapata hekima kutoka kwa mchungaji wako, unapata kuisikia sauti ya Mungu kutoka kwa babako wa kiroho. Unapohudhuria vipindi vya ibada, maandiko anasema msiache kujihudhurisha. Pale ambapo unakutanika na wapendwa wenzio, na watakatifu wenzio. Elewa kabisa kitendo cha kukutanika na watakatifu wenzako, ulimwengu wa roho unajijengea nafasi ya kuwa karibu na Mungu. Unajijengea nafasi ya wewe kumjua Mungu, ni kitu gani Mungu hapendi, ni kitu gani Mungu hataki, ni kitu gani Mungu anataka ufanye. Pale ambapo unachukua hatua ya kuhudhuria vipindi vya ibada, maanake hapo ndipo ambapo utajua kwamba Mungu anataka ufanye jambo gani kwa wakati gani. Ni muhimu sana ukaelewa hilo. Kwa sababu gani? Kwa nini tunasema hudhuria vipindi vya ibada? Unapokuwa unahudhuria vipindi vya ibada kanisani, ndipo ambapo utakutana na vipawa mbalimbali, Vipawa vya kuimba, vipawa vya kuomba, vipawa vya kuhubiri, utakutana navyo pale. Kwa sababu gani? Unapohudhuria vipindi mbalimbali ndio hapo utajua vipawa vinatumikeje. Utajikuta unakuwa kiroho, unaongezeka kiroho, unakuwa na nguvu kiroho. Kwa hiyo ukitaka ukue kiroho, acha uvivu wa ibada. Acha uvivu. Ukiacha uvivu wa ibada utakuwa mtu mkubwa sana. Ukiacha uvivu wa ibada utakuwa mtu mkuu. Acha kuhudhuria ibada kwa manati. Mwingine kuhudhuria ibada ndo mpaka ifike mwaka mpya, kuhudhuria ibada ndo mpaka ifike sijui Pasaka, kuhudhuria ibada ndo mpaka ifike siku fulani. Usiende katika mfumo huo. Unapopata nafasi ya wewe kwenda kanisani, nenda muda wote, wakati wote, majira yote. Kwa sababu gani? Unapata nafasi ya kukua kiroho. Lakini jambo lingine, hakikisha kuwa unapenda sana kusikiliza mahubiri. Mahubiri ni ya muhimu sana. Kumekuwa kuna shida ya nyakati za leo, mtu anakwambia mimi namsikiliza tu mchungaji wangu peke yake ananitosha, mahubiri mengine siyaelewi. Hauwezi kukua kiroho. Maandiko anasema naye aliwatoa wengine kuwa mitume, kuwa manabii, wachungaji na walimu na wainjilisti. Pale chini anasema kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Huyo babako wa kiroho yeye ni mchungaji tu. Kama ni mchungaji tu, elewa kabisa hujakamilika. Utahitaji huduma ya kinabii kukamilishe, utahitaji huduma ya kitume kukamilishe, utahitaji huduma ya ualimu ikukamilishe. Kuna wakati hautahitaji ukemee mapepo, utahitaji upate hekima za mwalimu akupe maelekezo ya kiungu kupitia kipawa cha ualimu. Kwa hiyo jifunze sana kusikiliza mahubiri ya watumishi mbalimbali. Acha tu kwamba ung'ang'anie sehemu moja tu. Usiseme kwamba ndio uhame kanisa, no. Jifunze kwenye mitandao unapoingia, follow page za watumishi mbalimbali, wachungaji mbalimbali, walimu mbalimbali. Hapo ndipo ambapo utapata baraka na madhihirisho makubwa sana ya Mungu. Lakini jambo lingine, hakikisha kuwa unaishi maisha matakatifu. Maisha matakatifu ni vazi la Mungu. Maisha matakatifu ni tabia ya Mungu. Mungu ni haki, Mungu ni uzima, Mungu ni upendo, Mungu ni mtakatifu. Kwa hiyo maisha matakatifu yanakufanya unakuwa kiroho. Maisha matakatifu yanakufanya unaishi maisha ya kumpendeza Mungu. Utajikuta unakuwa kiroho, unajua ishara za Mungu, unajua mafumbo ya Mungu, unajua hata kuisikia sauti ya Mungu pale ambapo inakuelekeza, pale ambapo inakuambia jambo fulani, hapo ndipo unakuta unapokea upako wa kiroho. Lakini muhimu sana pale ambapo unatembea katika mfumo huo, katika maombi yako hakikisha pia unaomba ujazo wa nguvu za rohoni. Omba sana upako wa Roho Mtakatifu ukushukie. Omba sana nguvu za Roho Mtakatifu zikushukie. Unapoomba upako wa Roho Mtakatifu unapokuwa juu yako, maana yake hapo ndipo ambapo unapata kibali, unapata maongezeko, unapata nguvu, unapata hatua mpya kiroho. Ni muhimu sana ukaelewa hilo. Nami nimekuombea Mungu akubariki, ukue kiroho, uongezeke kiroho. Lakini ukitaka uongezeke kiroho, hakikisha katika maombi yako omba sana ujazo wa Roho Mtakatifu. Utakapoomba ujazo wa Roho Mtakatifu, hapo ndipo ambapo utakuwa na kuongezeka sana katika maisha yako. Utaongezeka sana. Lakini jambo lingine, ukitaka ukue kiroho na kuongezeka, jifunze kuwapelekea watu habari njema, kuwashuhudia watu. Usikae tu, hujaokoka tu ili mradi ukae tu kanisani. Umeokoka ili uwalete watu wengine kwa Yesu kama ulivyokuja kwa Yesu. Maana yake ulipata habari ukaokoka. Ukitaka ukue kiroho, jifunze. Chukia ndani yako, unakaa na rafiki ambaye hajaokoka, unaongea na rafiki ambaye hajaokoka, unakaa umepanga chumba cha pili cha jirani yako hajaokoka. Hebu tamani sasa kumpa habari njema kila mtu, usimuonee aibu. Unapokuwa unashuhudia, unawaambia watu habari za Yesu, elewa kabisa ndani yako unajijengea ukuaji wa kiroho mkubwa sana. Unajijengea ukuaji wa kiroho wenye nguvu sana. Kwa sababu gani? Unapokuwa unawapelekea watu habari njema, Ni hatua ya kukua kiroho na kuongezeka kiroho sana. Ni muhimu sana ukaelewa hilo na Mungu akusaidie. Lakini jambo lingine, hakikisha kuwa unajitoa katika kazi ya Mungu. Hakikisha unasimama katika utumishi, katika kutumika. Unapotumika unaongezeka kiroho. Kuna mwingine amekaa kanisani na miaka 5, 6, hajui hata kukemea pepo, hajui. Yeye anafika, anaombewa, anatoa sadaka, anaenda nyumbani. Kuna kazi, kuna kazi. Hivyo ushawahi kuingia kwenye maombi ukamuuliza Mungu, Mungu mimi umeniitia nini? Umeniitia nini? Kwa sababu mpaka umeokoka leo kabisa ni sauti ya Mungu imekuita. Sio kawaida. Wewe ambaye ulikuwaga mzinzi wa kutisha, ulikuwa mbea wa kutisha, ukianza kufungua mdomo matusi ambayo utayatukana yatakuwa ni ya kutetemesha. Ukinyanyua mdomo watu wanajua kabisa hapa anga linaenda kuchafuka. Ila cha ajabu Mungu amekubadilisha, umebadilika, umeokoka, unavaa vizuri, unaenda kanisani na kutoka. Elewa kabisa kwamba kuna kazi Mungu amekuita, anataka uifanye. Sasa hiyo kazi huwezi ukaijua vivi, ni lazima ukue kiroho, umuulize Mungu umeniitia nini? Hapo sasa ndipo atakwambia, kwa sababu maandiko anasema mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Huwezi ukakaa kanisani miaka 5, 7, 10 halafu ukawa tu wa kawaida, na wakati Mungu anataka wavunaji, watenda kazi anawahitaji. Kwa hiyo ni muhimu sana ukaelewa hilo na Mungu akusaidie. Mungu akubariki sana, Mungu akutunze. Niliyekuwa ninazungumza nawe ni Kuhani Samuel Yosia. Jambo la kuzingatia, hapo chini ya video yetu kuna maandishi yameandikwa subscribe. Ninaomba bonyeza alama ya subscribe kuwa kwanza kupata mafundisho yetu yote yanayotoka katika channel yetu hii. Lakini jambo la kuzingatia pia, ukihitaji msaada wa kiroho kupitia madhabahu yetu ya ukombozi, namba zetu za WhatsApp ziko hapo, unaweza kutufuata WhatsApp kwa ajili ya msaada zaidi. Ninakutakia wakati mwema. Shalom shalom, Maranatha. Asante sana.
Ladies and gentlemen, welcome to the channel. Please subscribe with notifications on.